Kipi kilichokuleta kwenye himaya hii ya kifo, ewe kijana? Kwa ninavyokuona utakuwa umekifuata kifo chako na sio kingine.
Kifo? Kufa kwenye uwanja wa vita ni jambo la kawaida, lakini kufa kwenye vita isiyo yako ni aibu. Nimemfuata Zamda.
Umemfuata Zamda? Zamda ni mke wangu mimi, na kamwe siwezi kumpoteza kwa mikono yangu. Niko hapa kupambania kwa lolote lile unalotaka litafanyika.
Nimeupenda ujasiri wako. Nilikuchukulia wa kawaida. Kwa imani ulionayo, damu yako itakuwa baraka kwa mizimu yangu. Nitampata kwa lazima.
Siku saba.
Shemeji. Ujio wangu nimekuja hapa. Sina budi kueleza shemeji. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Alafu isitoshe mimi naona unateseka. Wewe shemeji, mimi mwenzako, naomba nipe nafasi tu yoyote. Mimi nadhani mwenyewe unajua napambana na kuletea kidogo chochote kitu, na mimi nafanya hivi kwa sababu muda sana nimeshatokea kukupenda.
Ngege Zamda,
huwezi kufanikiwa. Mimi chifu wa himaya ya mbuzi sijawahi kufa kwa mtu mzembe na muoga kama wewe. Macho yako na hata moyo wako unapokutazama unaonyesha dhahiri hofu imekutanda.
Mimi Zagamba naipigania damu ya Rozi. Upanga wangu huu utaipata haki ya mdogo wangu ya vita isiyokuhusu uliyoingilia.
Kama hutojali, naomba tu nikubalie tuwe pamoja na tutafanya siri. Sinaona kama hivyo misaada nakupa, eh? Au unaonaje?
Hapana, mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu shemeji, mimi nakuheshimu sana. Iweje leo mimi kuwa na wewe?
Shemeji, sio na uoga, mimi mapenzi ya dhati na wewe, nakupenda kweli. Robo. Jambo.
Yamenikuta dunia chungu, ganzi mwilini, sina thamani, binadamu wabaya. Yamenikuta dunia chungu, ganzi mwilini, sina thamani, binadamu wabaya. Oh, maumivu naumia mimi, sina raha masikini, nimepoteza tumaini. E Mungu nione na mimi.
Ya zambarau ukaichuna rangi ukaifosi wenye upe, ukajisahau licha upendo dhati ukaniona kama kupe. Ulipanda dau shida sio ibilisi wala usimwongope, angalau niache nipumzike.
Najisikia aibu sana kutazama. Naona aibu kwa yote nilokufanyia.
Haya ni mawazo yako tu. Tangu umeniacha mpaka saizi bado unaishi kwenye moyo wangu, na kama ukipata nafasi usisite kurudi.
Furaha yangu imekuwa kilio, wamemchukua litimia azimio. Sina furaha mwenzenu, sina furaha.
Kimbugi, kabla tujaingia ndani, ni ahidi ya kuwa kwamba utamwekea chifu sumu aweze kufa ili nimiliki hii himaya.
Abe, mimi nakuahidi hii kazi nitaifanya leo tukirudi.
Leo ndafurahi sana.
Eh.
Nyambi, umefuata nini kwenye himaya yangu?
Yaani mlivyoondoka kule wote, nikaona bora nitafuta hata eneo nijifiche. Kwa hiyo nikapita pita nikakumbuka wewe haupo mwenye nyumba, nikaamua nije kujificha kidogo.
Mtu unayemlinda chifu, mwanajeshi ulioshiba mafunzo, leo unamkimbia mvamiaji katika himaya? Hiyo haileti maana, na hicho kitu mimi sitokiwekea kipao nyuma zaidi ya kukiwekea kipao mbele, kwa sababu ukiwa kama mtu wa pembeni kwa chifu huwezi kurudi nyuma, kwa sababu wewe umekunywa maji ya bendera. Sasa sitoweza kufuga upumbavu, maana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Nitalifikisha hili kwa chifu,
Hamna ndugu yangu, sio kwamba uzembe. Na mimi kidogo naogopa. Wewe wanakuja wale wanakuja wakininono sana mabandi. Ungeonaje sasa hapa? Nikaamua nije ndugu yangu, tufanye hata kasiri. Mbona unakuwa na tabia wenye mbaya?
sitorudi nyuma kwenye hili.
Aha. Sasa wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Unasema kwamba mimi nimefanya uzembe ukasema, si ndivyo? Na nimesikia kwamba wewe unataka umtilie sumu umuue chifu. Sasa hapa na mimi nafanya namna kidogo nikaseme, unaonaje? Unacheka, jichekeshe.
Nyambi, ina maana ulisikia ile swala? Tuwe na kolomeo, koo, kaba. Mtoto wa kiume lazima uwe na kaba.
Kwa hiyo ulikuwa hauna likaba ile eti?
Nyambi, mimi nikwambie kitu kimoja. Huu ni ugali na huu ni ugali baina yangu mimi na wewe kwa chifu. Sasa mimi nilikuwa naomba, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume ngangari, usiseme chochote kwa chifu, kwa sababu mimi pia na siri yako. Kama nitasema ulitoroka kukimbia ukamwacha Malkia peke yake, vipi kama Malkia alitoka alimchiti chifu? Itakuwa vigumu.
Ila kweli kama kidogo hapa kanishawishi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba chifu yuko nyumbani?
Itakuwa vigumu. Tumerudi. Tumerudi kwa sababu tulienda kumkomboa mtoto wa chifu na tumerudi naye.
Aha, hapo kidogo yani ukanishawishi.
Akiwa na mtu hapa. Naitwa Kipepe.
Mimi hamna kusema. Nikusemea wewe. Na nilivyoingia humu ndani, nikaona lisado lenye peta peta. Nikaamua nichapule nikanono sola. Unaona? Nikanono sola.
Nini umefanya Nyambi? Pepeto zote umekula. Kwa nini umefanya hivi ndugu yangu? Mimi ule ndo msaada wangu, yale ndo maisha yangu. Pepeta ndo zilizoweza kunikuza mimi. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Utalipa kwa hili.
Unataka nilipe? Ukisema nilipe na mimi naenda kusema mwachivu. Unaonaje hapa?
Basi tutatunzia na siri.
Hapa kidogo inanoga. Twende bwana.
Nyambi, bwana kuwa na heshima.
Sasa sinaondoka naye aende kapike mwachifu.
Kimbugi atabaki na mimi hapa. Kama unataka tufichiane tutafichiana, lakini sio kufichiana kwenye hili. Tena kuwa na heshima.
Kwa hiyo naondoke bila yeye, si ndivyo?
Hapa nenda bana.
Haina shida.
Mavu.
Siku saba.